Shwa, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Vipi tena? Tuanze moja kwa moja na golikipa. Hata tujamuona bado kwenye ligi, tunaona tayari mambo yashakuwa tafrani.
Wao huwa inatokea, it's happen in football, na sisi ni wanadamu, wanadamu ni kama magari, unanielewa, anafanyiwa service, yana wakati anakuwa katika utimamu na kuna wakati mwingine utimamu unaondoka. Jefferson Luiz tumemsajili dirisha hili kubwa la majira ya joto, maana yake dirisha kubwa la usajili kutokea pale nchini Brazil. Wao alikuwa ni kipa amekuja baada ya Santos Pakion Santos kutoka kule Pilanga ya Brazil, usajili wake ushindikana. Kwa hiyo recommendation ya scouting chief wa Simba pamoja na management ya Simba ilikuwa ni kwa Santos. Baadaye iliposhindikana ndio kageukia kwa dakika za mwisho kwa Jefferson Luiz, kwa sababu ukiangalia time, muda wa kufanya kule pre-season mjini Ankara pale Uturuki ilikuwa ni mfinyu. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa kupata golikipa wa haraka ambaye ataweza kujoin na wenzie kwa ajili ya kumaliza hiyo kadhia ya pre-season. Wao umesikia kwamba majeruhi yamemkumba, kapata majeraha ya nyama za paja. Management ya Simba Sports Club imeamua kumtoa, maana yake kuvunja mkataba naye kwa ajili ya kutafuta mbadala mwingine ambaye atakuja kuhudumu kwenye eneo hilo. Ukizingatia why Simba anafanya hivi ni kwa sababu msimu ujao na mashindano makubwa, mashindano ambayo yanahitaji kila idara iliyo imekamilika. Ukizingatia Aishi Salum Manula yupo nje mpaka tarehe 18 mwezi wa 9 kutokana na ripoti ya daktari wa Simba ndio ataweza kurejea uwanjani. Kwa hiyo hapa katikati tuna mwezi zaidi ya mmoja na nusu tutakuwa tuna golikipa namba moja. Tunafanyaje? Scouting tayari management ya Simba imeweza kuyapitia majina matatu ambayo imewasilisha mezani kwa ajili ya kutazama, huenda itakuwa ndo mbadala sahihi wa huyu Jefferson Luiz kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba ina happen na inatokea.
Watani wanasema kajiumiza, kaogopa ligi.
Hapana, hajajiumiza isipokuwa mazoezi ya kule Ankara. Unajua mazoezi ya pre-season kitala ni mazoezi makali sana. Watu wanatema bungo. Angalia hata Ulaya mazoezi ya pre-season ni mazoezi makali sana. Kwa hiyo kama unakuwa hauko fit, physically fit, lakini pia unashindwa ku maintain, ndio hichi ambacho kinakutokea. Ukiangalia hata juzi nilikuwa namwangalia, amenitumia picha Willy Somba Onana alitumia video kwenye WhatsApp yangu, anafanya mazoezi amechoka sana. Kwa sababu gani? Ni mazoezi makali. Ni mwalimu anataka kuinject kitu kwenye miili yako, anataka kuinject kitu kwenye brain zenu, anataka kuinject kitu kwenye miili yenu. Maana yake anawaandaa kwa ajili ya msimu mgumu unaokuja. Kumbuka Simba anakwenda kukutana na mashindano zaidi ya matatu mpaka manne, League, CAF Champions League, lakini tuna African Super League, lakini pia tuna ligi ya ndani NBC Premier League, tuna FA Mapinduzi na mengineyo. Kwa hiyo ni mashindano ambayo lazima utimamu wa wachezaji uandaliwe kwa ubora wa hali ya juu, ukizingatia program za walimu ndio ambazo zitaamua nani ataanza na ataanzia nje. Kwa hiyo hicho ambacho kinamtokea Jefferson Luiz, huenda kwenye scouting eneo la medication au eneo la medical check up ndio ambao refer mpaka kufikia hatua kadhia kama hii. Unamwangalia work rate yake ni nzuri, body physics iko vizuri, footwork yake iko vizuri, ukimwangalia kimo chake futi 6.5, ukiangalia historia yake maana yake statistics na profile iliyopita ni goalkeeper mzuri. Lakini kwenye scouting pia kuna article muhimu sana inaitwa medication, maana ni medical entities, maana yake ni medical check up. Baada ya kujiridhisha kwamba wewe unajua mpira, umepita timu ya kadha wa kadha ambazo umefanya vizuri, ya mwisho kabisa, article ya mwisho huwa ni vipimo. Je, umequalify vipimo ambavyo vitakufanya msimu ujao uwe bora? Ndio hapo labda maybe scouting area ya Simba iliweza kufeli hapo tu kwenye medical, kujua kwamba golikipa huyu, je, utimamu wa mwili alionao unaendana na matakwa ya timu kulingana na msimu unaokuja. Ndio hapo ambapo kilichotokea. Kwa hiyo it's football, it's happen. Kuna watu wamesajiliwa na kutumikia kikosi na hatimaye wakapewa mkono wa kweli. Kikubwa ni kwamba tuvute subira. Mwenyekiti wa bodi yuko pale mjini Ankara Uturuki tangu juzi, anaendelea kuona namna gani ya kuweza kufanya kutafuta mbadala wa haraka. Lilikuwa linasemekana kuna jina linaitwa John Balinya. John Balinya kutoka Nigeria, yule imeshindikana kwa sababu tayari Kitayosce au Tabora United wameshamsajili kuwa golikipa wao kwa misimu miwili ijayo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba Simba wameelekea sehemu nyingine ambako wataweza kuscout kocha mwingine, kipa mwingine wa golikipa na hatimaye kumuingiza na kocha Simba, na hatimaye msimu unaoanza tukaanza tuko full package.
Simba imeshindwa kutumia nguvu hapo kuminyana, kumchukua golikipa.
Haijatumia nguvu. Ni mtu ambaye alikuwa anamwangazia huenda, lakini alikuwa sio 100% kwamba ndio mchezaji ndio golikipa ambao wamemscout hapo wanamtaka. Hapana, hiyo ilikuwa tu ni by the way. Hasa tumekosa Jefferson, tulimkosa Santos ambaye tulimattempt. Je, tunahamia kwa nani? Kwa kaamua kuhamia kwa hiyo John Balanya ambaye alikuwa ni available. Unajua sasa hizi ukiangalia dirisha na kwa Simba bado tuna nafasi ya kusajili mpaka tarehe 31, lakini kwa 31 mwezi wa 8, lakini kwa madirisha mengine kwa mfano Azam, Yanga na Singida Fountain Gate dirisha linafungwa leo tarehe 31.
Unaelewa? Lakini usajili wa ligi wa NBC Premier League unaendelea mpaka tarehe 31 Agosti. Maana tuna nafasi, tuna room kubwa, kwa sababu hata hivyo hatuanzii hatua za preliminary stage za CAF Champions League, tunaanzia hatua zinazofuata. Ndio maana hata sisi nafasi ya kusajili ni kubwa kulinganisha na timu zingine. Kwa hiyo bado tuna nafasi ya kuscout na tukapata golikipa mzuri ambaye tunaona tunaweza tukamtumia msimu ujao akicooperate pamoja na Ali Salim ambaye tunaye, Mohamed Feruz, lakini pia Aishi Salum Manula ambaye anakwenda kupona hivi soon. Tutapata kikosi bora ambacho kitakuwa kimekamilika kila eneo ambalo tunahitaji kuwa nalo.
Shida iko pale pale, watani zenu wameleta mtambo wa mabao, Mwalimu Hafizi Nkonko.
Hafizi Nkonko ni mchezaji wa kawaida. Wewe umemwona wapi Afrika ya kitamba? Tafuta kokote, ingia YouTube, ingia Google, hajawahi kuwika Afrika kwenye CAF Champions League au kwenye CAF Confederation Cup, whatever. Amecheza misimu minne akiwa na Bechem FC pale nchini Ghana. Amewika wapi? Nani kamuona barani Afrika? Nani kamuona sehemu? Ni watu baada ya kuwa amehusishwa na Yanga ndio mimi mwenyewe nikaamua kwenda kumfuatilia kupitia video za marejeo, maana yake kupitia YouTube. Lakini ukimwangalia unapata video za marejeo ni mbili au moja tu. Ingine the rest huwezi kukuta. Haja click CAF Champions League, haja click CAF Confederation Cup. Kwa nini useme ni mchezaji bora? Umemuona wapi? Wale wachambuzi wote na vyombo vya habari vyote Tanzania, mchezaji huyo hawamjui, ni waongo. Hata Yanga Africa ilikuwa sio chaguo lao. Baada ya kufeli kwa Emmanuel Mahopu kwa hela ambayo ametajiwa dola 200,000 ya signing kumsaini, lakini pia kwa mshahara milioni 35 ambao Yanga Africa wameshindwa kumlipa Emmanuel Mahopu, ndio maana zimamoto hii ilitokea, sababu dirisha inafungwa leo, wakaamua kwenda kwa mchezaji ambaye ameitwa madalali. In fact madalali ndio wameletwa mchezaji anaitwa Hafizi Kikonki, na madalali wanapiga zaidi ya milioni ya dola 50,000 kwa mchezaji huyo. Kikubwa ni mchezaji wa kawaida, hana daraja lolote. Wewe ukimgugo muangalie mchezaji ambaye bara la Afrika limjui, lakini ukimzungumzia Fiston Kalala yeye habari yake mtu anayejua barani Afrika. That's why amepata opportunity ya kuweza kushauriwa kusajiliwa pale Pyramid ya Misri. Unaelewa vizuri? Kafanya nini? Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka misimu yake miwili ndani ya Simba Sports Club, umeona ameweka alama kwenye CAF Champions League. Amekuwa mchezaji kwenye kikosi bora cha CAF Champions League cha mwaka 2019-20. Jina ya Clatous Chama Mwamba Lusaka limo pale ndani. Unakumbuka? Lakini juzi hapa kwa kikosi bora cha wiki Consequently mara mbili. Unaona vizuri ameingia Chama, lakini pia alikuwa amefunga goli 4 na assist 1. Mchezaji ambaye amecheza msimu wa mwaka 2021-22 mechi 22 na goli 1. Huyo sio mchezaji wa kujimwambafai kama mchezaji bora, mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye hata hapa Sinza Star Kinesi tunaweza tukampata mchezaji wa design hiyo. Kwa hiyo mchezaji ambaye daraja yake la kawaida sana, na wala usiwadanganye, mchezaji ambaye ni wa kawaida. Ndio maana hata Yanga wenyewe hawasemi eti huyu ni mlisi wa Fiston Kalala. Hapana, wanasema tumesajili. Ndio maana hata ukiangalia mpaka saizi post yake mchezaji ina like 6,000 tu. Like 6,000 toka imepostiwa mpaka leo ina like 6,000 na comment 2500.
Yanga wanasema kwamba wao hawasajili majina, wanasajili viwango, mtaviona, kwa sababu hata wachezaji wengine ambao sasa hivi wanafanya vizuri wao waliwachukua wakiwa hapo hapo kwenye fomu hiyo.
Sizitaki mbichi hizi. Huo ni msemo wa watu maarufu sana mtaani. Unaweza ukashindwa kupata, unaweza ukashindwa kupata kile ambacho unakitaka kwa sababu tu uwezo una. Bado wasema ah, kibaya kile, kumbe umeshindwa kukipata. Kama ungekuwa hataki kusajili wachezaji wa jina wasingemsajili Stephane Aziz Ki, wakatoa dola 250,000 kipindi kile wakamsajili msimu uliopita. Ungekuwa hataki kusajili wachezaji wenye profile kubwa, wasingemsajili Yannick Bangala ambaye alikuwa amewika dhidi ya AS Vita. Wasingemsajili Jumaa Shabani Soda Bemba ambaye alitamba sana kule AS Vita. Unanielewa vizuri, ambaye pia tulimuona kwa kuweka alama kwenye CAF Champions League na kombe la shirikisho barani Afrika. Juma Shabani amekuja hapa, habari zake zote waandishi wa habari nyewe mnajua na kila mtu anajua, lakini Hafiz nikikwambia ametoka hapo unajua? Hakuna anayemjua mwandishi wa habari, muongo. Hakuna mwandishi wa habari hata mmoja wala mchambuzi wa nchi hii anayemjua Hafizi Konko, huyo Konki, hamna anayemjua isipokuwa baada ya kusajiliwa na Yanga Africa ndio mkajua okay, kuna mtu anaitwa Hafiz, ndio watu wakaanza wakaenda ku Google kumsafu kumsearch huko na hatimaye kukuta takwimu ambazo amecheza mechi 96 ana goli 34. Huyo ni mchezaji, huyo ni forward kwa kutegemewa. Lakini Fiston Kalala ile msimu uliopita na goli 17, amekuwa top scorer wa msimu akilingana na Saido Ntibazonkiza kutoka Simba. Unaona vizuri? Kulimuona kule CAF Confederation Cup amemaliza kama top scorer akiwa na goli 7. Work rate yake, personal ability, unaona vizuri? Namna ambavyo anajituma uwanjani, namna ambavyo anaweza kutengeneza nafasi. Huwezi kusema kwamba Fiston Kalala yeye huyu ndio mbadala yake sasa hivi. Ni uongo. Yanga Africa ni hawana hela, wana saumu kali sana sasa hivi. Ndio maana sajili zao zimekuwa za mchongo. Huo ndio ukweli.
Sasa japokuwa wewe ni mdau wa soka, shabiki wa Simba, ila tukio lipi moja tu unalikumbuka la Fiston Kalala Mayele ambaye sasa hivi ni mali ya Pyramids ya Misri?
Nakumbuka tukio la wakati anacheza na wakati Fiston Kalala Mayele anacheza na Marumo Gallants. Marumo Gallants kule away. Moment nzuri sana. Ile mechi nakumbuka nimeiangalia. Alichukua mpira. Ilikuwa ni wanafanya ni defensive phase. Walikuwa kwenye phase ya kudefense kwenye eneo lao.
Then mpira ukaokelewa ukapelekwa kwa Fiston Kalala Mayele kutoka kwenye D juu pale kwenye D juu mbele. Mayele alikimbia kwa spidi kali sana kwenye pesi ya kulia huku akimbizana na beki wa kushoto wa hawa Marumo Gallants. Alikimbia kwa spidi hali ya juu, tunasema ni running with ball kitaalam, with anticipation. Then amefika kwenye penalty box, badala ya kuscore akatoa pasi tamu sana kwenda kwa Kennedy Musonda, na akafunga goli bora sana ambao hichi ilikuwa ni goli la pili. Hiyo ndio tukio nalikumbuka zuri sana kwa Fiston Kalala Mayele.
Nipangie sasa kuanzia namba 1 mpaka namba 5 kwenye msimamo wa ligi 23 24.
Namba 1 ni Simba Sports Club ya kutoka pale Msimbazi Kariakoo. Namba 2 ni Young African, namba 3 ni Singida ni Azam Sports Cup, Azam FC na namba 4 ni Singida Fountain Gate na namba 5 ni Geita Gold.
Yanga.
Yanga namba 2.
Kumbe mpinzani namba 2.
Namba 2. Mimi ndo bingwa anayekuja msimu ujao.
Kwa pointi alama ngapi? Alama ngapi?
Nitakuwa na alama 85 na goli 120.
Namba 2.
Namba 2 atakuwa na alama 67 na goli 51.
Okay.
Ya, afu goli za kufungwa atakuwa nazo 34. Mimi goli za kufungwa nitakuwa nazo goli 9 tu peke yake.
Mashindano ya CAF mpinzani unamwacha wapi?
Mpinzani ana mechi ya pili ile ya kukutana na El Merreikh ndo habari yake imeishia pale. Hii hatua ya kwanza kwa Asasi Djibouti, wale wa Somalia, wa Ethiopia, wale hawajui mpira, atapita kirahisi hicho kitonga. Na always amekuwa na bahati ya kukutana na vitonga kwenye CAF Champions League. Lakini the next inayofuata round anakutana na El Merreikh ya Sudan, habari yake imeishia hapo.
Na wewe unaenda hadi wapi?
Mimi naenda kama mpaka finali na ndio timu ya kwanza Tanzania kuchukua kombe la CAF Champions League msimu ujao. Tunataka tumletee Mama Samia Suluhu hichi kikombe chenye thamani ya bilioni 12.7 pale Ikulu ya Magogoni. Tukapeleka kikombe cha Afrika, lakini pia golden medal. Sio kama wenzetu walipewa kamba za mbuzi pale Ikulu. Ikulu ni mahala patakatifu, panatakiwa papelekwe vitu vya thamani. Kwa hiyo sisi ndio tukapeleka CAF Champions League kwa mara ya kwanza kwenye ukanda huu wa CECAFA, sisi Simba Sports Club msimu ujao. Kwa hiyo kimataifa CAF Champions League maana yake tunachukua kikombe chenyewe, lakini African Super League ndio timu ya kwanza Afrika duniani kuweka alama, maana yake tumeweka rekodi tarehe 22 mwezi wa 10 Simba Sports Club itaweka rekodi ya dunia kwa mara ya kwanza kuanzishwa kwa African Super League. Ndio timu ya kwanza kufanya ufunguzi wa African Super League kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Benjamin William Mkapa tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka huu. Mnakaribishwa, atakuwepo rais wa CAF Dr. Patrice Motsepe na kamati zake zote, atakuwepo rais wa dunia wa mpira, maana yake rais wa FIFA Gianni Infantino pale. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari na wengine mnakaribishwa, nanyi mje kuwa sehemu moja hapa ya historia ambayo Simba inaweka katika alama mpira wa miguu na taifa hili la Tanzania kwa ujumla.
Bwana, thanks for your time.
Shukrani sana.
Dr. Mudi Simba.